Now, the official campaign period, like I mentioned, for the repeat election ended midnight yesterday. Jubilee was in the city rallying its supporters to come out and vote in large numbers. Now, President Uhuru Kenyatta started his day by meeting the IEBC chair Wafula Chebukati, a meeting that lasted for only 30 minutes at the president's office in Harambee House.
Ni uwanja wa kihistoria. Tunasema ati tarehe 26 mwezi wa Oktoba hakuna uchaguzi hapa Kisii na Nyamira. As many of that opinion say aye. As many as the contrary opinion say nay. The ayes have it.
Msikubali kupiganishwa kikabila. Wakupiga kura ana haki, wakukosa kupiga kura ana haki. Si ni kweli? Jioni mkutane huko mitaani, wewe hakuna haja ya kuuliza mtu ulifanya nini. Kazi hiyo imeisha.
Ule mtu ambaye atathubutu kucheza na yule mtu ambaye anataka kupiga kura, ndio utajua ya kwamba dunia iko na wenyewe. Au ni namna gani wewe? Si namna hiyo? Sisi tunataka amani. Yule ambaye anataka kupiga kura apige.
Kenya has a date with destiny. On Thursday, we are going to vote and move our country forward.